Karibuni tena wasikilizaji wa Fuata Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Ni mimi mtumishi Matoleo Birunga pamoja na Pastor Palale. Tunapanda tena jukwani ili kulijibu maulizo tuliyolipata, maulizo inayohusu sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Inaulizo yenyewe inasema, je, Yesu alizaliwa tariki 24 kuamkia tariki 25 wa mwezi wa 12? Je, Yesu alizaliwa tariki 24 kuamkia tariki 25 wa mwezi wa 12? Ni hiyo ulizo takalolijibu.
Karibu tena wasikilizaji wote wa kikundi cha Fata Biblia na Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Tunawakaribisha nyote tena kwa kulisikiliza neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu ili upate kujengeka kiimani na kiroho. Tunakaribisha kila yeyote aliye na swali wala aliye na maulizo, na usisikie aibu yoyote katika kuuliza, kwa sababu ukisikia aibu hauwezi kujengeka kiroho. Lakini uliza swali lolote ulilo nalo katika Biblia na swali lolote ambalo haulielewi vizuri, ili upate kufahamu vizuri, nasi tutakujibu swali hilo ambalo umeliuliza. Kwa hiyo umekaribishwa kabisa ili upate kuuliza swali yoyote ulio nayo. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu na Mkristo yoyote kwa kuuliza maswali yako. Amen.
Karibu.
Ndiyo, asante sana. Tunashukuru sana kwa kusikia ulizo hilo ambalo wasikilizaji wanauliza. Je, Yesu alizaliwa tariki 24 kuamkia tariki 25? Kwa nini wasikilizaji wanauliza ulizo hilo? Ni kwa sababu wanaona katika dunia watu dunia nzima inasherekea tariki 24 kuamkia tariki 25 kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Ndiyo.
Kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wasikilizaji wanajiuliza, je, hizo tariki kweli ni tariki ambazo Yesu alizaliwa? Ni tariki ambazo Yesu alizaliwa? Kwanza kabla hatujajibu swali, lazima tuone kwanza katika maandiko jinsi Yesu alivyozaliwa. Katika Luka sura yake ya 2 verse ya 1 hadi 7 tunasikia namna gani Yesu alivyozaliwa pale. Alafu takuja kuingia kujibu swali hiyo. Na mchungaji Matoleo atakwenda kutusomea Luka sura yake ya 2 verse yake ya 1 hadi ya 7 ili tusikie maandiko anasema nini. Karibu mchungaji kwa kusoma maandiko.
Inasema hivi, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndio.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi. Kwa kuwa yeye ni mbari na jamaa ya Daudi.
Ni wa mbali na jamaa Daudi, ndio.
Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kukulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndio.
Amena.
Amen. Tunasikia hapo Biblia nasema ya kwamba Yusufu na Maria walipokwenda Bethlehemu, basi siku za kuzaa za Maria zikatimia, na akamzaa mwanaye wa kwanza kifungua mimba katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu alikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Akamzaa mwanaye wa kwanza. Kwa hiyo Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Ndiyo.
Yesu alizaliwa Bethlehemu. Na lakini sasa kwa sababu Yesu alizaliwa Bethlehemu, na wasikilizaji wanakwenda kusikia mahali pale hapasemwi ni tarehe gani ambazo Yesu alizaliwa.
Lakini wanaona katika ulimwengu watu wanasherekea tarehe 24 kuelekea tarehe 25, kuamkia tarehe 25. Ndio maana wanajenga swali na kuuliza kwamba je, Yesu alizaliwa tariki hizo 24 kuamkia tariki 25? Jibu ni kwamba hapana. Yesu hakuzaliwa tariki 24 kuamkia tariki 25, kwa sababu wakati huo isingeliwezekana iwe ndiyo siku ambayo Yesu alizaliwa hizo tariki.
Hapana.
Kwa sababu kwa hizo nyakati katika Israeli kwanza kulikuwa majira katika tariki hizo kulikuwa ni tariki ambazo katika Israeli kuna majira ya baridi, lakini wakati Yesu alizaliwa hakukuwa baridi, hapana.
Hapana.
Yesu alizaliwa wakati ambao hakuna baridi, maana Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu alizaliwa katika hori ya kulishia ng'ombe. Ni kwa sababu gani alipata nafasi pale? Kwa kuwa wachungaji walikuwa hawapo katika hori, wako katika makonde, wako katika pori pamoja na kondoo zao na ng'ombe zao. Sasa wachungaji hawawezi kukaa katika pori wakati wa baridi, haiwezekani. Na mwezi wa 12 tariki 24 mpaka tariki 25 ni wakati wa baridi, ni wakati wa baridi. Kwa hiyo Yesu asingezaliwa wakati wa baridi, hakuzaliwa wakati wa baridi, hakuzaliwa wakati wa baridi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kabisa. Sasa tunaweza kujiuliza sasa, tariki hizo 25, 24 mpaka 25 zenye watu wanasherekea kwa leo kuzaliwa kwa Yesu zilianzishwa vipi? Na wakati katika maandiko hatuoni ya kwamba Yesu alizaliwa tariki hizo, zilianzishwa vipi? Ndio tunataka tueleze namna gani zilipoanzishwa kwa kifupi, hatutaeleza kwa kirefu sana. Tariki hizo zilianzishwa namna hii. Kulikuwa na mfalme mmoja ambaye aliitwa Nimrodi katika dunia hii. Na huyo mfalme Nimrodi alikuwa mshujaa sana wa kuwinda wanyama, na alikuwa anaua wanyama wakali, na alikuwa mtu mwenye nguvu sana. Lakini ilimbidi huyo Nimrodi alikuwa mfalme na akafikia kufa, lakini alikuwa na mke wake ambaye aliitwa Semiramis, na alikuwa na mke wake ambaye aliitwa Semiramis katika ule ufalme wake. Na sasa kwa sababu yeye alikuwa mfalme, basi alikuwa na uwezo na amri zote za kusema kwa ajili ya watu. Unaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo na utasikia namna gani Nimrodi alikuwa mfalme kwa nyakati hizo. Kwa nyakati hizo unaweza kuisoma ile Mwanzo, ile kitabu cha Mwanzo. Sijui mchungaji Matoleo atakwenda kutusomea.
Ndio.
Mchungaji Matoleo atakwenda kutusomea pale kitabu cha Mwanzo
Ndio. Mwanzo sura yake ya 10.
ya sura yake ya 10 verse ya 8 hadi 10.
Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Kushi akamzaa Nimrodi.
Ndio.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda mnyama mbele za Bwana. Amen.
Amen. Kwa hiyo Nimrodi alikuwa ni mtu hodari sana ambaye alikuwa anawinda wanyama na kuua wanyama. Na kwa sababu ya uhodari wake Nimrodi aliwekwa kuwa mfalme. Aliwekwa kuwa mfalme. Na tariki zile 24 kuamkia tariki 25 ni tariki ambazo zilizaliwa mtu ambaye anaitwa Tamuzi. Na ule Tamuzi alikuwa ni mtoto wa mke wa Nimrodi ambaye alikuwa ni mfalme kwa wakati ule. Na nyakati hizo pia hata wafalme wengine katika Agano la Kale baada ya Nimrodi walikuwa wanasherekea tariki hizo 24 kuamkia tariki 25. Walizisherekea hizo tariki kwa sababu ya kusherekea kuzaliwa kwa Tamuzi, na ilikuwa inabidi wafungue mfungwa mmoja wakati huo ili yule mfungwa apate kula pamoja na mfalme na awekwe huru kabisa. Kama vile ukisoma Yeremia sura yake ya 52 na verse yake ya 31, mchungaji anaweza kutusomea hapo tusikie.
Tunasoma Yeremia.
Ndio. Msikilizaji, tutakuomba tusikilize kwa makini sana ili ujue namna gani tariki hizo ziliwekwa. Yeremia
Yeremia
sura yake ya 52 verse yake ya 31.
Ndio, inasema hivi. Inasema hivi.
Ndio.
Hata ikawa katika mwaka wa 30 Na 7 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evi Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Amen.
Amen. Tunasikia hapo ya kwamba mfalme akamchukua mfalme wa Yuda na kumweka gerezani. Lakini zilipotimia tariki 25 za mwezi wa 12 kwa mwaka wake wa 30 wa kutawala, basi ilimbidi yule mfalme wa Yuda afanye nini? Afunguliwe. Maana katika zile tariki wafalme pia walikuwa wanafanya sikukuu kusherekea yule Tamuzi kuzaliwa kwake. Basi ikabidi afunguliwe ili afanye nini? Ale pamoja na mfalme na awekwe huru kabisa. Kwa hiyo tariki zile 25 zilikuwa ni tariki ambazo Tamuzi alizaliwa. Tamuzi alizaliwa. Historia ilikuwa vipi kwa kuzaliwa kwa Tamuzi? Tamuzi alizaliwa, alikuwa ni mtoto wa Malikia ambaye anaitwa Semiramis. Semiramis alikuwa ni mke wa Nimrodi. Alikuwa ni mke wa Nimrodi. Nimrodi alikuwa ni mfalme nyakati zile na alikuwa shujaa. Wakati alipokufa Nimrodi, ilibidi Semiramis abaki kama vile mjane. Na alipobaki kama mjane Semiramis, sasa ilifikia nini? Wakati mmoja alitembea na mtu wa ngome yao, basi akachukua mimba, na ulikuwa ni mwiko wakati huo mwanamke kuchukua mimba asiyekuwa na mme, ina maana anafanya uzinzi, ilibidi apigwe mawe na afe. Na hapo hivyo tayari Nimrodi amekwisha kufa. Na katika ile ngombe waliamini ya kwamba kufa kwa Nimrodi ina maana amepanda kwenye jua, ni Mungu jua. Basi Semiramis akaficha, akasema ya kwamba ile mimba, wakati walipomuuliza ya kwamba aliipokea kutoka kwenye miale ya jua, wakati alipotoka nje asubuhi kuota jua, basi ile miale ikamwingia tumboni na akajisikia dalili za mimba, akajisikia dalili za mimba. Na alipojisikia dalili za mimba, basi wakaamini ya kwamba kumbe Nimrodi ambaye ni Mungu jua, basi amemtia mimba Semiramis mke wake, na ile mimba ikazaliwa mtoto. Na yule mtoto aliyezaliwa pale alizaliwa tariki 24 kuamkia tariki 25 za mwezi wa 12. Yule mtoto anaitwa Tamuzi, anaitwa Tamuzi. Sasa na hapo ndipo tariki hizo zilianza kuabudiwa, na watu sasa wakaanza kusherekea siku tariki 24 kwa ajili ya kuzaliwa kwa Tamuzi mpaka siku tariki 25 kwa ajili ya kuzaliwa kwa Tamuzi.
Ndiyo.
Ndio maana walikuwa wanasherekea ile. Na hata wakati ambapo Tamuzi alipokufa pia walisherekea na wakaanza kumlilia Tamuzi wana wa Israeli. Kama vile ukisoma katika Ezekieli, sura ya 8 verse ya 14 hadi 16 utasikia namna gani walianza kumlilia Tamuzi wakati alipokufa.
Inasema hivi. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Ndio.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona hayo? Utayaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Ndio.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlango pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Na tano. Ndio.
Amen.
Amen. Tunasikia hapo jinsi Biblia inasema jinsi gani wakati ambapo yule Yule Tamuzi alipokufa. Wakati Tamuzi alipokufa, Biblia inaonyesha ya kwamba ilibidi wanawake waanze kumlilia Tamuzi, na wakaenda kuelekeza visogo vyao kwenye hekalu. Hawakupenda kuelekea hekalu, lakini wakawa wanamlilia Tamuzi na kuliabudu jua. Kwa nini walikuwa wanaabudu jua? Walikuwa wanaabudu jua kwa sababu walijua ya kwamba Nimrodi ni mungu jua ambaye alipanda kwenye jua, na yeye ndiye ambaye alimzaa Tamuzi. Na yeye ndiye alimzaa Tamuzi. Kwa hiyo tariki hizo 25 ambazo Tamuzi alizaliwa zilikuwa ni tariki za kuabudu miungu jua. Ni tariki ambazo Nimrodi na ni Tamuzi alipozaliwa katika tumbo ya mama yake Semiramis. Sio tariki ambazo Yesu alizaliwa, hapana. Kwa hiyo kufanya sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu tariki 25 sio kibiblia kabisa, lakini ni tariki ambazo Tamuzi alizaliwa, ambaye ni mtoto wa Nimrodi, mke wa Semiramis. Na hakuwa mtoto wa Nimrodi, alikuwa Semiramis, maana Semiramis alimzaa katika uasharati. Na ibada ile ilikuwa inafanyika ni ibada ya miungu ya Mungu jua. Lakini kwa sisi Wakristo wa haki na kweli hatuwezi kuisherekea ibada ya Mungu jua.
Hapana.
Hapana, hatuwezi kufanya hiyo kabisa, maana haipo katika maandiko. Hiyo ndio sababu ya ile siku kuwekwa, iliwekwa kwa ajili ya kuabudu miungu tu, kwa ajili ya kuabudu miungu. Kwa hiyo hicho ndio tulipenda kusema. Kwa hiyo yoyote msikilizaji anayesikia hii lazima ajue, maana katika kujua ndio kunatufanya tuelewe. Asiyejua haki hawezi kujua na hawezi kupata mafanikio. Mungu awabariki sana kwa kusikia na kwa kufahamu hiyo. Amen.